Wingu la simanzi limetanda nyumbani kwa familia moja mjini Mombasa baada ya kuwapoteza watu sita katika ajali mbaya iliyotokea eneo la Manyani. Miongoni mwa waliopoteza maisha yao ni ndugu watatu Mike Makumi, Charles Maingi na Martin Buta, na vile vile Faith Mukeli mkewe Sylvester Makali Makumi aliyebakia Mombasa marehemu mkewe aliposafiri na ndugu zake, huku wengine wawili wakiaminika kuwa binamu zao.
Last time kati ya watu wote kuongea na yeye alikuwa Mike na ilikuwa 11:23 PM wakiwa Kibwezi. Juu nilipigia wife akaniambia kuna Mike, kwa sababu nilikuwa nimemtumia fare akuje mapema juu ya watoto. Nikamwambia akuje mapema, watoto wanamngojea and unajua kila saa watoto mama mama.
Kando na kwamba waliofariki walikuwa tegemeo la familia kiuchumi, gharama ya mazishi sasa inawakodolea macho. Naomi Njeri alipoteza mumewe Mike Makumi kwenye ajali hiyo.
Nikakuwa na a worst dream. Nikaona bibi yangu tumekosana, ameenda kwao, ameachia watoto, nikachukua watoto nikapeleka nyumbani. Nikamwambia mam, niangalie watoto, mama Dani atakuja, lakini tumekosana, ameenda kwao. Immediately nikatoka kwa dream sasa. Nikaamka kupiga simu ya mama Kedan, ni mteja. Kapigia the second person kupigia ni alikuwa Mainga the last born. Nikampigia inaingia na ashiki. Third person kupigia ni Mike brother yangu, huyo mwenye ananifuata, ikaingia voicemail. Fourth person kupigia ni Rono, ikaingia na ashiki. Fifth person ikakuwa ni jamaa mwingine anaitwa Mulu, huyo cousin yangu wa tatu, huyo Felix, akaingia mteja. Fifth person, 60 person ni kapigia Martin, ikaingia na ashiki.
Sasa wanatoa wito kwa wahisani kuwasaidia kukidhi gharama ya mazishi inayokadiria kuwa shilingi milioni 1.5. Nikiripotia Jamvi la MBCI, langu jina ni Frank Macharia.